Atasema watavunia mbinguni. Pale wanapopanda watavuna, na wakivuna hawatavuna wakilia tena, watavuna kwa furaha. Hapo akasema ingawa mtu anakwenda zake. Kuna namna pia ya kwenda, ya kuenenda. Tunatoa fungu la kumi, tunatoa sadaka ya Jumapili ya upendo. Hizi ni sadaka za sheria, ziko kwenye sheria. Kuna sadaka za kuenenda. Ndio maana inasema waendeje wasipopelekwa. Ingawa mtu, unaona kaanza kwa neno wapandao kwa machozi, yani wako pale wanapanda, maana yake wako kwenye sheria. Fungu la kumi ni sheria. Sadaka za Jumapili, msije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, ni sheria. Lakini kuna sadaka zinazoitwa sadaka za wataendaje wasipopelekwa. Ingawa mtu anakwenda zake, ya kwamba anaendelea kupiga hatua. Unanielewa vizuri? Miaka 25 toka nimeokoka, nimekuwa natoa fungu la kumi, nimekuwa natoa sadaka za upendo, nimekuwa wakati mwingine kama kwaya hapa imeimba, mwenzangu kaguswa na mimi nikaguswa na mimi nikaachilia. Hizi sadaka ndio zinaitwa za kuenenda, anaenda zake. Nilikuwa sijaipanga, sijakusudia, lakini kwa sababu nimesikia kuguswa, baba mchungaji ameongea, nimesikia kuguswa, hata ile niliyoiweka ndani naenda kuileta, naenenda kuileta, naifuata, naileta, ingawa mtu anakwenda zake akilia, achukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha. Kuna wakati tutarudi. Si unaona nimeongea juu ya Bishop Mafimbo, nimeongea juu ya Emmanuel Abiu. Nimeongea kwa sababu nimerudi kwenye mji wa Singida. Juzi nimeingia Singida kwenye mji, tunakwenda kwenye mji ambao shetani aliniambia ataniua. Tunaenda kumwambia, tunaendelea kuota kitambi. Na hatufi leo wala kesho kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Na wale nitakaoenda na nyinyi, hakikisheni kama ni wanawake nywele zimesukwa. Kama ni kupunguza, usiende kwa mtu anayenyoa, ananyoaga watu wanaoenda msibani, wanaosafirisha maiti. Nenda kwenye saluni ambayo wananyoa wametulia, wakishika ile mashine wanaishika hivi. Sio yule anayeshika hivi. Yaani anakunyoa na kuuliza nimekunyoa vizuri. Sababu hata vinyozi wanajulikana. Ukimwangalia tu anavyoshika mashine ile, unajua. Wale wataalamu wanaishikaga hivi, ya kwamba namnyoa mtu mwenye akili zake timamu. Lakini ukiona kalishika hivi ni mashine analikandamiza hivi, unanyolewa na mvuta bangi. Unanyolewa na mtu ananyoaga, wanaenda msibani, wanawahisha maiti itaharibika. Kwa kama unaenda kunyoa, hakikisha unamwambia hiki ni kichwa cha mhubiri, anaenda na baba askofu Ifakara. Na usiende kunyoa kwenye saluni ambayo anasema yoyote tu hela utakayonipa, hata ukiwa na 500.
Na wakati mwingine sisi wenyewe tunasababisha punguza punguza, anakuja kuburuza.
Anakupunguza kweli, anakuondoa kabisa kwenye hadhi. Sasa umeninyoa sasa, ndio hivyo hivyo, tulia, ndio hivyo hivyo, cha bure gharama. Kwa kama ni mama wa kunyoa vizuri kwa utulivu, mwangalie kwanza alivyoshika mashine.